Eh? Una maana gani nakuuliza? Mimi sijapenda ujue tabia yako, sijapenda kabisa. Mimi nakueleza ukweli, sijapenda kabisa. Au umenisahau mimi eh? Eh, wewe unijui mimi vizuri? Eh, mimi ukisikia Sharukani wa Vingunguti ndio mimi. Umeshaelewa? Na mimi nishakaa sana huko yani, wewe mwenyewe unaelewa, nishakaa sana huko. Eh, wewe ndio unanigongea mdogo wangu. Mimi roho inaniuma kishenzi. Sema anyway, umeshanipata? Lakini kwa sababu hajaumia, lakini kashonwa, umeona kashonwa nyuzi kibao mpaka anashindwa kutembea. Mwanangu wewe ulimgonga vibaya sana ndugu yangu. Hivi kwanza nyinyi bodaboda mnaendeshaje bodaboda zenu? Mnaendeshaje bodaboda mpaka nafika stage unamgonga mtu inakuwaje? Eh? Mbona bodaboda mimi naona ni kitu kidogo tu ambacho unatembea hata mtaani fresh kawaida tu mpaka nafika stage. Eh? Yaani mimi mpaka najiuliza wenye magari wanagonga watu na nyinyi bodaboda na nyinyi mnagonga. Sasa hao watu wataishi vipi? Mimi sijapenda ujue ulivyomgonga mdogo wangu kamuumiza namna ile. Kashonwa nyuzi 20 mguuni. Mimi roho imeniuma sana. Roho imeniuma kishenzi yani. Anyway, poa tutaongea. Sema mwanangu siku nyingine usirudie nyapara. Umeelewa? Usirudie na kuomba yani. Eh bwana. Huyu jamaa alikuwa naongea naye huyu anaitwa Nyapara. Anakaa hapo Ukonga pale, Ukonga pale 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 jela pale. Kwa hapa kuna kimtaa hivi kinaingia hivi unaingia kushoto.
Kwenye kanisa pale bondeni.
Mimi nimemwambia kabisa ndugu yangu bwana, mpelekee mzigo mshikaji. Katoka freshi, amepanda basi, ameshuka pale. Yule naye nimemwambia kabisa tulia nyumbani, mdogo wangu anakuja. Katoka na bodaboda wapi, kaenda kampiga mzinga mdogo wangu rafiki yangu.
Lakini
Kamchana mguu mwanangu, mguu umepigwa nyuzi 20.
sasa mposema kwenye kumgonga hapo, mimi akili ilihama ikaenda sehemu nyingine kabisa. Tumia tafsiri.